Chochote ulichokuwa nacho.
Chochote ulicho nacho.
5, 6. Kwa nalielewa vizuri. Kwa mara ya kwanza katika historia ya jimbo hili ndio unaona umma kama huu wa kina mama mnakutana na mbunge wao. Mheshimiwa Bonnah, hongera sana. Na kabla kugawanywa kwa jimbo la Segerea lilikuwa jimbo la Ukonga. Walipita wanaume wengi. Wengine walikuwa wanajinasibu kwamba sikushinda, nimeshinda kwa fedha zangu. Lakini Mheshimiwa Bonnah hakuwahi kutamka tamko hilo. Kumbukumbu ndio zinaonyesha hivyo. Lakini kikubwa zaidi, hatukuwahi kupata fursa kwa sisi wana Dar es Salaam kuwa na mbunge mara kwa mara kama anavyofanya dadangu Bonnah. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akupe umri mrefu na siha njema. Kwa nini nasema haya? 2020 wakati tunaomba kula, kuna maneno niliyazungumza. Mheshimiwa Bonnah alipoingia 2015 alikuta jimbo zima la Segerea ni wapinzani watupu madiwani. Na ili ufanye kazi uweze kuperform vizuri ni lazima upate madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Bonnah katika jimbo hili, kwa kule nyumbani tunasema alikuwa anatembea genda heka, yani yuko peke yake, hana msaidizi. Tukasema wananchi muaminini, mpeni kula kwa wingi, na wakipatikana madiwani wa CCM maana yake kazi itakuwa ni nyepesi. Leo tupo timu moja, naona madiwani hawa na mimi mstahiki meya tupo pamoja na mheshimiwa mbunge. Kwa ukiangalia Segerea ya miaka hiyo sio Segerea ambayo sasa hivi tunayo. Kwa nini? Maendeleo ni makubwa sana. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge nikupongeze sana, unafanya kazi nzuri sana. Na kipindi kile cha 2015 hadi 20 ukimwangalia Mheshimiwa Bonnah unaweza ukasema akatoka Ethiopia. Kwa nini? Ni mama ambaye kapauka, amekonda, stress muda wote anazo. Lakini sasa hivi ananenepa kweli kweli, ukiliangalia shavu kama vile itakudondoka. Kwa nini? Ni kwamba ana madiwani wanamsaidia, wenye viti wa serikali ya mitaa, Chama cha Mapinduzi. Bonnah oye! Na kwa hali hii, mheshimiwa mgeni rasmi, nimuombe tu Mheshimiwa Bonnah akamalizie pesa mganga wake. Sikutegemea kama umma utakuwa hivi, maana wananchi wanakupenda sana. Na yoyote atakayepambana naye mwakani watakuja wengi, waje, tutawapokea, lakini sisi tunaenda na Bonnah, sawa eh? CCM oye! CCM safi! Mama Samia oye! Bonnah Kamoli oye! Anatosha atoshi? Wanaosema anatosha mwakani mikono juu. Mheshimiwa, kwa umma huu wananchi wanakuamini sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana dadangu, nashukuru sana.
Katika jimbo letu la Segerea leo tuna kongamano la wanawake. Sisi kina mama tumekuja hapa kumpongeza Mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika nchi ya Tanzania, lakini katika jimbo letu la Segerea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyowaona hawa kina mama wote, hawa kina mama ndio wapiga kura, hawa kina mama ndio wanaofanya maendeleo yote ambayo yanaendelea katika jamii zetu. Leo wako hapa kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna mambo makubwa ambayo ameyafanya Mheshimiwa wetu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu ya Tanzania, katika wilaya yetu ya Ilala, lakini katika jimbo letu la Segerea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua kwamba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sasa katika uongozi wake ana kipindi cha miaka 3. Lakini jimbo letu la Segerea, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua, tumeongeza sekondari. Watoto wetu wengi katika jimbo letu la Segerea walikuwa edha wanakaa kata A lakini wanakwenda kusoma kata B. Na hilo lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kama unavyojua sasa hivi maisha magumu, Inawezekana mtu ana watoto 6, kuwapa wote watoto nauli kwenda kusoma kwenye kata A, kwa hiyo imekuwa ni shughuli na ni kazi kubwa.
Kwa sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Kinyerezi tuna kituo cha afya, kata ya Minazi, kata ya Kiwalani tuna kituo cha afya, kata ya Mnyambani tuna kituo cha afya, lakini bado tunaendelea kuhakikisha kata zingine ambazo zimebaki, pamoja na kwamba kuna zingine ambazo hazina hata zahanati, tunaendelea kuhakikisha zenye zahanati tunaziongezea uwezo ili kuhakikisha kuwa na vituo vya afya, lakini ambazo hazina kabisa tunahakikisha tumeweka zahanati. Na hilo Mheshimiwa mgeni rasmi unalijua kwamba mikakati imeanza kuhakikisha kila kata inakuwa na zahanati, lakini kila kata inakuwa na kituo cha, kila mtaa unakuwa na zahanati na kila kata inakuwa na kituo cha afya. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kutoka jimbo la Segerea kwenye miundombinu ya afya, kumwambia mama tunashukuru kwa hiki ambacho amekifanya kwa muda wa miaka 3, na tunajua kwamba tunaenda kupata vituo vya afya vingi, lakini pia tunaenda kupata hospitali kama alivyosema Mheshimiwa diwani wa Kisukuru. Kisukuru hoye!